Anaandika Baba Askofu Dr. Benson Bagonza, mkuu wa KKKT Dayosisi ya Karagwe. Kanisa Katoliki limempoteza mmoja wa viongozi wake, ni Mwanzama Polycarp Kardinali Pengo. Baraza la Maaskofu TEC limepoteza jabali la maadili ya kanisa. Taifa limempoteza kiongozi wa kijamii, alikuwa tayari wakati wote kutoa mawazo yake kwa ajili ya ustawi wa jamii nzima. Msiba huu umetukuta katikati ya msiba mwingine. Viongozi wetu wametawanyika huko na huko wakijaribu kuzima mioto iliyotokana na msiba huo. Kwa hiyo tunapoomboleza msiba wa Pengo ni muhimu kuomboleza vizuri na shauri yafuatayo. Namba 1, Pengo na TEC havitenganishwi. Huwezi kumpenda Pengo ukaichukia TEC, na kinyume chake huwezi kumuumiza katibu mkuu wa TEC ukampenda Pengo. Kama huna akili basi tumie hekima. Namba 2, Kanisa Katoliki limeumizwa kwenye msiba huu. Vijola viwe likizo, asiyependa kuomboleza atulie, awape nafasi wanaomboleza. Namba 3, Pengo ni bingwa wa maadili ya kiroho. Kama hukuwa naye siku za mwisho, usibuni alichokuwa anawaza, usimlishe maneno. Hali yake na msimamo wake wa mwisho anaujua yeye na muumba wake. Kazi yetu ni kumwombea, si kumumiliki. Namba 4, Pengo amefanya kazi na marais wote 6, anawajua vizuri, lakini wao wanamjua kwa kiasi tu. Hilo ndilo kanisa. Marais wema na wabaya huja na kupita, lakini kanisa hubaki. Tusilibeze kanisa linalobaki kwa viongozi wanaopita. Machawa nimewawashia taa, msijesema sikuwaambia. Namba 5, Mwanzama Pengo alikuwa Mkristo Mkatoliki. Hakuna Ukatoliki bila Ukristo, japo kuna Ukristo usio Katoliki. Kiunganishi chetu ni msalaba. Jitihada za kuliunganisha taifa zisijaribu kuwagawa Wakristo kati ya TEC, CCT, CPCT, CDA na kadhalika. Wote ni wamoja. Vyama vinaweza kuwa na wenyewe, lakini kanisani hakuna cha kanisa lina wenyewe. Mwenyewe ni Kristo. Namba 6, Pengo alikataa kata kata mpango wa kuwa na dini ya taifa. Haikufaa wakati ule, haifai sasa na haitafaa mbeleni. Wanaojifanya Wakristo kuliko Bwana Yesu, paeni mbinguni mkaishi huko, na wanaojifanya Waislamu kuliko Mtume Muhammad, nendeni muishi alikozaliwa. Tanzania ni yetu sote. Mwanzama alipenda ukweli kama ambavyo unasimamiwa na TEC. Tushawishiane, tusiburuzane. Pumzika mzee wetu, kwa resima njema. Ramadhani Karimu.